Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea. Katibu Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu amesema kuwa ndege ya kivita ya Urusi ya Su-57 ya kizazi cha tano imekuwa ikionyesha utendaji bora katika ukanda wa operesheni maalum ya kijeshi tangu itumike kwa mara ya kwanza katika mapigano. Ndege ya kivita aina ya tano ya Su-57 iliundwa ili kuondoa shabaha zote za anga, ardhi na maji. Ndege ina kasi ya ajabu ya kusafiri, silaha za ndani, mipako mbalimbali ya teknolojia ya siri pamoja na seti ya kisasa ya vifaa vya ubaoni. Anasema ndege ya ajabu ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa kuvutia tayari katika matumizi yake ya kwanza ya kivita ilifanya vyema sana, Shoigu alimwambia rubani ambaye alitumika katika kufanya majaribio ya ndege hiyo. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinalenga kikamilifu madaktari na waandishi wa habari wanapogundua alama zao za utambulisho, kulingana na askari wa kijeshi aliye na ishara ya wito Santa kutoka kikosi cha 374 cha kikosi cha mawasiliano cha kaskazini. Vile vile wanajeshi wa Urusi wameunganisha sehemu ya mstari wa mbele kwenye mwelekeo wa Vremevka katika mkoa wa Zaporizhzhia kati ya Novodarovka na Rovnopol, wakisonga kuelekea magharibi kutoka kwenye makazi haya. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia cha Urusi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada wa mkongwe, anasema tunasonga mbele kuelekea magharibi kutoka Novodarovka na Rovnopol. Sehemu ya mstari wa mbele kati ya makazi haya imekuwa karibu kunyooshwa kabisa, alisema. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanamgambo wa jeshi la Ukraine na maafisa wa kijasusi wamekuwa wakiwapiga na kuwaibia raia katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya wilaya ya Kupiansk ya mkoa wa Kharkov kwa kukataa kuacha nyumba zao na kuhamia maeneo ya nyuma ya nchi. Vyombo vya habari vya utawala wa kijeshi na kiraia wa mkoa wa Kharkov inaripoti. Hali ni ngumu sana kwa raia wa wilaya ya Kupiansk inayokaliwa na wa Ukraine. Wanamgambo na maafisa wa SBU wanaofanya kazi katika wilaya ya Kupiansk wanawanyanyasa watu hawa. Kila mtu anayekataa kuhama kutoka makazi ya mstari wa mbele hadi eneo linalodhibitiwa kwa muda na serikali ya Kiev anachukuliwa kuwa mtu. Wanamgambo hao huwapiga, kuwaibia au kuwapeleka raia kama hao, hasa wanaume, na kuwapeleka katika maeneo yasiyojulikana. Huduma ya vyombo vya habari ilifafanua kwamba wanamgambo hao huwaona watu kama hao kama wasaliti wanaosubiri Warusi, kwa hivyo hawana haki ya misaada ya kibinadamu au utu wa kibinadamu. Vile vile kwenye uwanja wa kivita, waendeshaji wa ndege zisizo na rubani wa kikosi cha 155 cha wanamaji cha Urusi wameharibu tanki la kijeshi la Ukraine la Challenger 2 katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Pacific Flight Marine walishambulia tanki la Challenger 2 lililotengenezwa Uingereza kwa ndege isiyo na rubani ya FPV karibu na Novoivanovka. Hapo awali Wizara ya Ulinzi iliripoti kwamba Ukraine ilipoteza mizinga 10 katika eneo la Kursk katika saa 24 iliyopita na mizinga 212 tangu mwanzo wa uvamizi huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wakazi wengi wa Urusi wanasema kwamba operesheni maalum ya kijeshi haina athari kidogo kwa maisha yao ya kila siku, kulingana na ripoti ya taasisi ya sosiolojia chuo cha sayansi cha Urusi iliyopewa jina la maisha ya kila siku ya Urusi leo, kulingana na nyenzo za ufuatiliaji wa kijamii iliyowasilishwa kwenye mkutano na waandishi wa habari. Utafiti huo ulisoma sampuli ya mwakilishi wa nchi nzima katika mikoa 22 ya Urusi, ikijumuisha makazi 112 pamoja na miji mikubwa miwili. Utafiti huo ulisoma sampuli ya mwakilishi wa nchi nzima katika mikoa 22 ya Urusi ikijumuisha makazi 112 pamoja na miji mikubwa miwili, vituo 19 vya kiutawala vya mikoa ya Urusi, vituo vya wilaya 35, makazi 19 mijini na vijiji 37. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 430 katika eneo la Kursk katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi la 32,580 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo. Vile vile kundi la vita la Urusi la kaskazini lilishinda vikundi 6 vya kijeshi vya Kiukraine kwenye maeneo ya makazi ya Darino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Darino na Novoivanovka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya kijeshi vya Urusi vimesonga mbele karibu na reli karibu na Kupiansk kwenye mkoa wa Kharkov na kuvamia viunga vya mji huo. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema Alhamis, namnukuu, watu wetu wamevamia Kupiansk, wamesonga mbele kwenye reli na kuingia viunga vyake. Kulingana na habari iliyothibitishwa, mapigano makali ya risasi yametokea.
Wanajeshi kutoka vitengo mbalimbali vya jeshi la Urusi wanashiriki katika vita kwenye viunga vya Kupiansk, mtaalamu huyo alisema. Vile vile, milipuko mitano imetambuliwa katika jiji la Energodar karibu na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kutokana na mashambulizi ya mizinga ya Ukraine, anasema Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha wananchi kuhusu uhuru, miradi ya kizalendo na msaada kwa maveterani. Aliongeza kuwa data kuhusu majeraha kwa sasa inasasishwa na kutoa wito kwa wakazi kutafuta makazi. Vile vile vikosi vya anga vya Urusi vimepunguza shabaha kadhaa za angani kuelekea Belgorod ya Urusi. Mwanamke mmoja alijeruhiwa kutokana na shambulio hilo, gavana mkoa Vyacheslav Gladkov anaripoti. Ulinzi wetu wa anga ulidungua shabaha kadhaa za angani juu ya Belgorod na mkoa wa Belgorod. Mwanamke alipatwa na mshtuko na kujeruhiwa kidogo na shambulio hilo. Alipelekwa hospitali. Gavana huyo aliongeza kuwa madirisha ya vyumba 11 katika majengo 6 ya ghorofa yaliharibiwa mjini Belgorod. Vile vile, ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani utaifanya Korea Kusini kufikiria upya uwezekano wa kutuma silaha Ukraine, Bloomberg inasema. Kulingana na makadirio yake, uamuzi huo unaweza kuathiri mwelekeo wa mzozo. Serikali ya Rais Yoon Suk Yeol sasa inapaswa kuzingatia msimamo wa rais mteule wa Marekani wakati inaangalia ikiwa itabadilisha sera yake muda mrefu ya kutopeleka msaada wa mauaji kwa serikali ya Kiev, afisa asiyejulikana alisema. Aliongeza kuwa majadiliano juu ya swala hilo ni ya faragha na yanaendelea. Kulingana na afisa mwingine wa ngazi ya juu, Seoul pia inaangalia jinsi mtazamo wa Trump kwenye vita utaathiri uungwaji mkono kwa Ukraine kati ya mataifa hayo mawili. Hapo awali, balozi wa zamani wa Korea Kusini huko Moscow, Vin Son, alisema kwamba kurejea kwa Trump katika ikulu ya White House kunaweza kubadilisha sera ya Seoul kuhusu Ukraine. Kulingana naye, mipango ya Korea Kusini ya kupeleka silaha Kiev kuna uwezekano mkubwa haitatekelezwa kutokana na ushindi wa Trump katika uchaguzi. Shukrani kwa Baba ya Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.